Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Boom TV, kama ni mara yako ya kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa moja kati ya wanafamilia ambao habari zote za kispoti na kiburudani zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo. Kitendo cha kutokujumuika kwa mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama katika kikosi ambacho kilienda kuikabidhi timu ile ya Dodoma Jiji siku ya jana, siku ya Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2023 kimekuwa ni kitendo ambacho kimeacha sintofahamu kwa mashabiki wengi wa Simba, huku wakiwaza nini ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya mchezaji Clatous Chota Chama dhidi ya kocha wake ambaye ni Mbrazili ambaye amechukua kikosi hichi siku za hivi karibuni. Inasemekana kuwa mchezaji Clatous Chota Chama aliweza kushiriki katika mazoezi ya kwenda kuikabidhi timu hii ya Dodoma Jiji, lakini mwishoni inasemekana kuwa Clatous Chota Chama alisema kwamba alikuwa akiugua mafua, kwa hiyo hakuweza kujumuika na kikosi hichi cha Simba ambacho kilikuwa kinaenda kupambana dhidi ya timu ya Dodoma Jiji. Katika mchezo uliopita kabla ya mchezo wa Dodoma Jiji, timu ya Simba Sport Club ilicheza na timu ile ya Mbeya City ambapo dakika ya 33 tu mchezaji Clatous Chota Chama aliitwa na kocha wake, hivyo kutolewa na kubadilishwa akaingia mchezaji mwingine, kitendo ambacho wengi wanasuggest kwamba inawezekana kwamba ndicho kitu ambacho kinamfanya Clatous Chota Chama aoneshe mgomo au mgomo baridi kwa kocha wake kutokana na swala la kumtoa katika dakika hizo za mwanzo kabisa katika kipindi cha kwanza. Mchezaji Clatous Chota Chama kabla ya kutolewa katika mchezo huo aliweza kutoa asisti ambayo iliweza kumsaidia mfungaji Saido Ntibazonkiza kuongeza listi ya magoli katika kibindo chake cha ufungaji. Zipo baadhi ya fununu zinazosema kwamba mchezaji Clatous Chota Chama ameamua kabisa kuondoka katika kambi za timu ya Simba Sport Club.